Kama tunavyoelewa kwamba tamthilia ya Huba ndiyo tamthilia nambari 1 inayofanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania. Sasa leo nimeona sio vibaya kama tutaangazia wale watu ambao wanaifanya tamthilia ya Huba kuwa tamthilia na kuendelea kufuatiliwa zaidi. Sasa JB hana muda mrefu pale katika tamthilia ya Huba. Of course naye pia ni producer, ameproduce kazi zake nyingi tu. Hivi kuna ile inaitwaje ile Single Mama ni ya kwake? Sikumbuki vizuri. Anyway, sasa JB ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana pale katika tamthilia hii hapa ya Huba, na kwa sasa hivi Batamzinga ameweza kumteka. Unajua huyu ni bwana wa wanawake wengi, bwana wa wote. So ameongeza tena mwanamke mwingine. Mwandishi wa story apewe maua yake kwa sababu amemwandikia vizuri sana Jibera, amemwandikia story ambayo inampendeza kiukweli.
Matunda.
I got this.
Okay, sasa JB kama mnavyoweza kuona ama mlivyoona katika tamthilia hiyo ya Huba, ni anainogesha, anaitia ndimu, limao na kila kitu na kuifanya izidi kunoga na kuvutia siku hadi siku ama kila siku. Na ukiachana na JB tunaye nataka sasa hivi tuende na takwimu ya mwanababa, mwanamama, mwanababa, mwanamama ama mwanakaka, mwanadada. So tukiachana na JB tunaye huyu hapa mwingine. Anaitwa Gertrude Mwita, lakini kwenye tamthilia ya Huba anafahamika kama Kibibi. Huyu tangu aanze kuigiza tamthilia ya Huba, alo, sidhani kama kuna episode ambayo hakuonekana ama haonekani. So imekuwa kama ni full job yake, lakini pia amekuwa akitendea haki sana hiyo tamthilia, na ndio maana amekuwa hawekwi bench wala kupumzishwa kwa namna yoyote ile. So Gertrude Mwita ama Kibibi ni moja kati ya watu ambao wanaipendezesha sana hii tamthilia ya Huba. Yaani kiukweli binafsi mwenyewe naipenda tamthilia ya Huba hasa katika pati ambazo wanacheza Kibibi, kwa sababu role ambayo amepewa anaitendea haki kweli kweli.
Nataka azungumze na afanye kile alichohitaji kukifanya. Fanya.
Kwa hiyo unataka kunionyesha kwamba una uwezo.
Kibibi amecheza role ya kuonekana kama ni mwanadada fulani hivi mkatili, mwanadada fulani mwenye roho lake baya, mwanadada fulani hivi mwenye yuko na guts, mwanadada fulani ambaye ni strong na ako na energy fulani hivi ambayo iko very powerful. So kutokana na hayo yote na kuweza kuitendea haki, kuweza kupita katika hiyo role ambayo amepatiwa, ndio kitu ambacho kinamfanya Gertrude Mwita aweze kubaki hapo. Siku zinavyozidi kwenda anazidi kupanda matawi ya juu. Alianza kucheza kama house girl, wakamwangalia uwezo wake, walipoona ana uwezo zaidi ya hiyo character waliompatia, basi wakaamua kumbadilisha na kumpatia character ya dada fulani tajiri mwenye magari yake, mwenye majumba yake, mwenye wafanyakazi wake, dada fulani hivi Shankupe ambaye sio shangingi, sijui unanielewa, yani mkali, ana hasira, ndio character ambayo amepatiwa, na ni ngumu sana kwa mtu ambaye sio mwanafilamu kuweza kutofautisha Gertrude Mwita na Kibibi. Kuna wengi wanadhani kwamba Gertrude Mwita ndio Kibibi, lakini hapa namaanisha kwamba yule Kibibi wa kwenye Huba ni character, lakini Gertrude Mwita ana tabia zake nyingine tofauti na zile, japo watu wana confuse hapa na wakidhani kwamba inawezekana hata huyu Gertrude Mwita akiwa nyumbani ndio ana tabia zile zile, na yote haya yanatokana na jinsi ambavyo anaweza kuutendea haki uhalisia mpaka baadhi ya watu wanamchukia kabisa wakidhani pengine yuko hivyo, kumbe pale yuko zake kazini tu jamani. Kisha tunaye Ben Kinyaia.
Wewe unafikiria kama hawezi kuhisi, hawezi kusikia hata kuhisi.
Katika tamthilia ya Huba anafahamika kama Jude, na huyu ni huyu kilomita zimesonga lakini kuzeeka naye hataki. So Jude kama ama Ben Kinyaia tulianza kumfahamu katika swala zima la utangazaji, na enzi hizo alikuwaga na Maimartha wa Jesse. Amefanya kazi ya utangazaji kwa kipindi kirefu sana mpaka alipoamua sasa kujikita zaidi katika swala zima hili la tamthilia na maigizo. Sasa hivi yuko sana huku na huko kwenye masuala ya utangazaji, mimi binafsi simuoni tena, I don't know.
Baby anajiandaa baby. Baby anajiandaa baby.
Character ambayo amepatiwa pia Jude anaitendea haki kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu naye pia amecheza kama mtu fulani hivi ambaye kidogo nati zimefyatuka huku kichwani, so anakuwaga ni mkorofi mkorofi sana na ameitendea haki kweli kweli hiyo role.
Za moto pale wanapopiga
Kati ya watu ambao wakimisi katika hii tamthilia kutakuwa kuna gap ambayo inaonekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya the way ambavyo anacheza, yani the way ambavyo anaibeba hii tamthilia katika character yake, anafanya vizuri kweli kweli.
Wewe oya, tupo kazini. Huyu ni msanii wangu mchanga, nampika mwenyewe, anaitwa Kishi.
Basi sawa. So hayo ndo mambo bwana ambayo yanaendelea huko kwenye Huba. Na tutoke sasa kwenye upande wa kaka turudi kwenye upande wa wadada. Kuna huyu hapa anaitwa Kidoa, aka Tima. Huyu bwana, hey, kiukweli yenyewe kuna mimi nilipoonaga hii Huba ndio nikakubali kwamba okay, kumbe Bongo tulikosaga tu maproducer, lakini waigizaji wapo na watu ambao wanaweza kufanya kazi nzuri pia wapo. So kutokana na uigizaji wa Tima pamoja na Kibibi na wengine, nikagundua kwamba okay, Bongo tunaweza tukafanya kitu kizuri na kikubwa cha kimataifa, kwa sababu Huba ukiangalia ni tamthilia ambayo imekaa kimataifa kabisa, yani sio masihara, yani ni vile tu sidhani kama inaonekana katika nchi nyingine, lakini kibongo bongo ni nzuri, imepita kiwango, au sio bana? So Tima kutokana na the way anaigiza naye pia, kutokana pia na role yake aliyopewa, inafanya kuinogesha zaidi tamthilia ya Huba. Na combination ambayo iko hapa, yani nikizungumzia Tima, Kibibi, Jude, JB, tunapata kitu fulani hivi ambacho hatuwezi kukipata sehemu nyingine yoyote ile. Na siku hadi siku, mimi nipende kuipongeza timu nzima ya Huba, kuanzia casting manager, tukija story writer na wengine, kwa sababu wanajitahidi sana kufanya kazi nzuri kuhakikisha wanawapata characters wazuri, wanapata cast kali na kuziweka sehemu sahihi kabisa. Bwana, kama Tima walimpatia, na huyu pia aliletwa na Riyama Ali kama ilivyo kwa Kibibi, wote hao waliletwa na Riyama Ali na wakatafutiwa nafasi hapo. Wakapewa chance kidogo waoneshe uwezo wao, wakaonesha uwezo zaidi, na hatimaye sasa hivi wao ndio wamekuwa wakubwa kweli kweli kwenye tamthilia hii hapa ya Huba. Okay, sasa twende kwa huyu ndugu yetu mwingine ambaye naye pia ana, oh, excuse me, ambaye naye pia anafanya vizuri sana kwenye hii tamthilia ya Huba, na ukiangalia akiwa anacheza yeye kiukweli huwezi kuboeka hata kidogo. Si mwingine hapa namzungumzia Chidi ama Mboto.
Yasowausua kuingilia.
Bwana Mboto zamani alikuwaga ni comedian tu, na siku hizi amejikita katika serious comedy huko huko kwenye tamthilia ya Huba, na anafanya vizuri, hajawahi kukosea hata zamani alipokuwa anaigiza, kwa sababu huyu ni msanii mkubwa kitambo, so hajawahi kukosea katika swala zima la kazi yake. Yaani inapokuja swala la kazi ya maigizo bana, we Mboto mtegemee.
Da, kaka mimi nina njaa.
Eh bwana, wewe njaa, jitahidi hivyo hivyo utakula kofi. Una njaa?
Yes, so Mboto amekuwa akitufurahisha miaka nenda miaka rudi, lakini nadhani Huba pia inawalipa vizuri watu wake, na ndio maana kila anaingia pale waga ananenepa. Ukimwangalia Mboto, ukaja ukamwangalia Alpha, utagundua kwamba kuna kitu pale Hubani kiko vizuri sana kwenye swala zima la kuhakikisha wanawatunza waigizaji wao, wanawajali. Huyu ni Pimbi, Mr. Pimbi aka Alpha, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanainogesha sana Huba. Na hebu muangalie jinsi ambavyo shavu limekuwa dodo awena. Hiyo yote ni kutokana na jinsi ambavyo Huba wanajali sana karakta wao. Nadhani hii pia inachangia kuweza kuifanya tamthilia kuwa nzuri kila siku. Kwa sababu unapomlipa mtu vizuri inakusaidia hata kubaki na huyo mtu kwa muda mrefu, hawezi kukuzingua, kukatiza kazi na kuondoka, hawezi kufanya hivyo kwa sababu unamlipa vizuri na utakaa naye kwa muda mrefu na story yako haitaharibika. Na ndio maana wengine utakuta story mara imebadilishwa character akapewa jina mtu mwingine, mnabaki mnajiuliza what's going on, what's up? So hao ndio baadhi ya mastaa wetu ambao wanainogesha sana sana tamthilia ya Huba, na hii listi ni fupi sana, nitakuja kuendelea nayo next time. Acha kwa leo tuishie hapa. Mimi sina la ziada guys, bye bye.